Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, nyuma yangu kama unavyoona ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikifanya mazoezi kuelekea mchezo wa hapo kesho, mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal kutoka Sudan ambayo inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua inayofuata. Na kama unavyoona wachezaji wapo wamekuja kufanya mazoezi, ukiondoa wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa cha Taifa Stars na wachezaji wengine wa kimataifa. Hiki ndicho kikosi ambacho kesho kitakwenda kupambana kwa dakika 90 dhidi ya Al Hilal kwenye mchezo wa kirafiki wa kimataifa. Tumemsikiliza kocha naye akiwa na kizungumza na waandishi wa habari nini maana ya kuwa na mchezo huu wa kirafiki katikati ya likizo hii kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Simba watakwenda kucheza dhidi ya Al Hilal Tripoli ya Libya. Kama unavyoona wachezaji wapo vizuri, kina Devora Fernandes Mavambo, kina Shemalon Fondo, Jean Charles Ahoua, wote wako hapa kwa ajili ya mazoezi hayo. Tell us about the preparation of tomorrow's game against Hilal.
Yeah, I think a very good test for us. Thank you to the club for organizing this match. We come into the international stage now and we play against a Champions League team. So it's all in preparation for Al Ahly Tripoli. Our preparation have gone well. There has been Ahoua that might not play tomorrow. Just precaution in relation to one niggling injury that he has, but the rest are all fit.
Why did you choose Hilal to play with them in a friendly match?
Yeah, we were looking at the options, and Hilal is a Champions League team. It's going to give us a big test in relation to where we are and how well prepared we are to face Al Ahly Tripoli. A very good team with a very good coach, a very aggressive team and tactically good, and it will then prepare us and show us where we are and what we need to do in preparing for Al Ahly Tripoli.
Ateba joined the team lately. Should we expect to see him tomorrow?
Yes, Ateba is now completed his third week of pre-season, so he will get some minutes tomorrow. Whether it's from the start or whether it's from the bench, we will still decide after today. But we cannot expect too much, of course. He'll be ready for the Al Ahly Tripoli match, where we would have completed his fifth week of pre-season. So, yeah, we can expect to be him on the pitch, whether from the start or from the bench tomorrow.
So, some players have joined the national team. Does it affect your plan or preparation in any way?
Yes, of course. We want to support the national team of Tanzania. So although it's not yet FIFA break, we allow them to join the camp. Just, of course, we want Tanzania to do well in the match on the 4th of September. So we allow them to go earlier. But of course, Shaba is out, Balua is out, Salim goes to the national team, but we have capable players to replace them. They know already, they've gone through the full preseason, the three of them, so they understand what we want to do, but we will update them as they come back from the national team.
Coach, do you believe that Al Hilal is a true opponent to test what you want to display in your squad?
Mutale is back.
Yes, it is. It is. Like I said, it's a Champions League team. We play a tough team in Al Ahly Tripoli. Like I said before, I faced them before, Al Ahly Tripoli. Some of their players are still the same. But this Al Hilal is a strong team with a good coach. Joshua Mutale is back. He started training with us yesterday as a neutral. We'll see how he does today. If there's no reaction or no pain with his injury that he's faced, maybe he will get some minutes, but we will get an update from the medical team after today's training, and then we'll make a decision on his availability.
What is your target on this friendly game? I mean, tomorrow's friendly game, your target?
We play every match to win, and to build this winning mentality, you have to approach the match to put your best foot forward. And we will go all out to try and win the match. Of course, it will be an opportunity for other players. An opportunity now with Kibu now in week 4, going to week 5 of his pre-season plan. He joined us late, like I said. It will be an opportunity now for Noma to play with Shaba gone. And other players as well to get the opportunity to come in. We know Chamu has missed our first match with an injury, so he gets an opportunity as well to fit into. He had a fantastic pre-season.
It was very unfortunate that we lost him just before the first game, but he's back. He was on the bench in the last game, and now an opportunity for him to play as well. These matches gives for me an opportunity to see the whole squad. So we will see some changes. We will see some players get an opportunity to play. Like I said, really appreciate it from the club side to put up a match like this with fans, with expectations, with supporters, and it will give us a true test to be able to see where we are, but also to test the level of our squad.
Anything to fans, and should we expect another friendly match after Hilal game?
Yes, we are. We have one scheduled for next week, Saturday. We will give you information. The club will give information at a further date.
Anything to fans, Simba fans?
Yeah, we really appreciate the fans and the support, what they brought in the last two matches at home. They've been absolutely fantastic. They've pushed us. They demanded more, and that's what we want. We will give our best in every match, and we expect them to be behind the team like they have been. I really want to say thank you to them, and the support is not needed not only now, but for the rest of the season for us to continue our growth as a team. Match. And of course, for the rest of the season, we have a bigger target. We want to test ourselves against the best teams, and this game will give us that test to know where we are at and how far we need to grow as a team.
Ikoje mchezo wa kesho dhidi ya Hilal? Ni timu ya kimataifa pia inafundishwa na kocha mkubwa Ibenge.
Kwanza naweza kusema nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba maandalizi yote mpaka sasa hivi yanaenda kukamilika kwa hii session ya mwisho ambayo tunaenda kuifanya muda huu na wachezaji wote wako tayari, kila mchezaji yuko na morali ya mchezo wa kesho. Nadhani kwetu sisi ni nafasi nzuri kuelekea katika mchezo wa kesho kabla ya kucheza katika mashindano yetu ya Confederation. Nadhani ni nafasi nzuri kwetu sisi kuweza kujipima na timu ya Hilal. Nadhani ni timu nzuri na imefanya vizuri na iko katika hatua ya pili katika Champions League.
Maboresho ambayo yamefanyika kwenye kikosi, maingizo mapya naona akiwasaidia kupambana kwenye shirikisho.
Mabadiliko ya kikosi na wachezaji, maingizo mapya ambayo wamesajiliwa wana impact kubwa sana, na ukiangalia katika mechi zote ambazo tumeanza kucheza katika ligi kuu na mechi nyingine zote tulizocheza katika mashindano ya kirafiki ambazo tumecheza katika nchi ya Egypt, nadhani ni yametupa nafasi nzuri na yametupa mwelewano mzuri kuelekea katika mashindano yote.
Kesho nakwenda kukutana na Ibenge ambao kama mizani na balance, kuna kipindi aliwasumbua akiwa na Vita, lakini pia baadaye mkaja mkawa mnalipa kisasi. Naona mchezo utakuwa namna gani kiufundi?
Kiujumla mchezo utakuwa ni mchezo mzuri na tunakutana na timu nzuri na kocha mzuri, na nadhani mara kibao tumeweza kukutana naye katika timu tofauti. Nadhani ni wakati mzuri wa sisi kuweza kuimprove na nadhani ni wakati mzuri wa sisi kuonyesha uwezo wetu na ubora wetu katika mchezo wa kesho.
Una kipi cha kuambia mashabiki wenu wa Simba?
Naweza kusema kwamba kuelekea katika mchezo wa kesho, sisi kama wachezaji na kwa niaba ya wachezaji kwa ujumla, tunawaomba mashabiki wetu na wanachama wote wa Simba waweze kuja kwa wingi kuweza kusupport timu yao kama wanavyofanya katika michezo ya ligi kuu.